Leo. Atatengeneza njia kwako leo. Chukua hiyo keki, nyosha mikono yako juu. Rudia maneno tu kwa hekima. Na ukinena kutoka rohoni, sema, Mungu Baba, nimechoka, nitengeneze njia leo. Sina lingine zaidi, bali naomba unitengenezee njia. Baba, tengeneza njia niweze kupita, niweze kupita, niweze kupita, niweze kupita. Nami kwa jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka niliyopewa, naibadilisha hii keki kuwa damu ya Yesu. Naibadilisha hii keki kuwa mwili wa Yesu. Unapoenda kuitumia, njia itengenezwe kwa ajili yako. Nami nimeweka wakfu kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, itafune hiyo keki na uimeze. Sasa ni wakati wa kuona matendo ya Mungu kupitia keki iliyoenda tumboni. Nami kwa jina la Yesu, keki na kuagiza, najua uko tumboni sasa. Chochote ambacho alifanyiwa huyo, iwe ni ugonjwa, yawe ni mapepo, yawe ni maroho, yawe ni mateso, kama alipozaliwa kuna mtu aligusa akachukua kitovu chake akaenda kufunga sehemu. Kama huyo alipozaliwa kuna mtu alinena maneno juu yake, maisha yake amefunga, hana biashara, hana mafanikio, maroho amemwandama. Sasa moto uanze. Na badilisha keki kwa moto ilipokaa tumboni. Sasa iwe ni damu ya Yesu, iwe ni damu ya Yesu, iwe ni damu ya Yesu, iwe ni damu ya Yesu. 1, 2, 3, moto uanze katika jina la Yesu. Watumishi waanze wasaidia wanaoripuka na wanaotapika. Kuna nguvu inaanza, kuna nguvu wapika walete mbele, wasitapike eneo walipo, wasaidie na watumishi, wasaidie watumishi. Kuna nguvu inapita, kuna nguvu inapita. Kuna mtu alifungiwa kazi, kuna mtu alifungua biashara, kuna mtu alitekwa kuanzia nyumbani kwao alipozaliwa kule, kuna mtu alifungiwa kuanzia huko alipofanya kazi mara kwanza akafukuzwa, kuna mtu alifungiwa maisha yake, kuna mtu ametekwa kazi mikono yake, kuna mtu nyota yake imekamatwa. Sasa ni wakati wako, sasa ni wakati wako. Malaika tibua, malaika tibua hiyo keki iliyokaa tumboni, malaika tibua hiyo keki iliyokaa tumboni, malaika washa moto, malaika washa moto, malaika washa moto, malaika washa moto, mara moto, malaika washa moto. Shika tumbo kwa mkono mmoja wa kulia. Shika tumbo kwa mkono mmoja wa kulia. Na kuna vitu vitatibuka sasa hivi kutoka tumboni mwako. Kuna maagano yatatoka. Kuna maagano yatatoka. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Wewe uliyefungiwa na maagano. Jesus, naona mambo ya ajabu. Naona mambo ya ajabu. Naona mambo ya ajabu. My Lord, my God. Wewe uliyefungwa na maagano. Mengine ulilishwa. Unatafuna vitu siku, unalishwa vitu siku, ukiwa umelala, wanakulisha vyakula vyao kwenye ndoto. Kwenye ndoto wanakulisha vyakula vyao kwenye ndoto. Malaika kamata kila mmoja ambaye amekula vyakula kwenye meza ya adui, amelishwa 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 kwenye meza ya adui. Wewe uliyeshika tumbo, ulicholishwa sasa ni wakati kinalipuka. Ulichokula sasa ni wakati kinalipuka. Naona moto, naona moto, naona moto, naona malaika wa Mungu anapita, naona moto, naona malaika wa Mungu anapita, naona moto, naona moto. Vyakula hivyo ulivyokula, Moto. Naona moto. Naona moto. Naona moto. Naona moto. Maroho yaliyokufunga, maroho yaliyokushika, maroho yaliyokukamata, maroho yaliyo ndani mwako. Sasa ni wakati anafungasha, ni wakati anafungasha, ni wakati anafungasha, ni wakati anafungasha. Wewe uliyekamatwa na jina lako, uliyeshikwa na jina lako, uliyefungwa na jina lako, haya maroho yanaondoka, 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 haya maroho yanaondoka katika jina la Yesu. Uliyebeba mtoto mgongoni, mtoto mgongoni mwako. Uliye mtoto mgongoni, mtoto mgongoni mwako. Kama umebeba mtoto mgongoni, mtoto mgongoni mwako. Watumishi, kila mmoja uliye pembeni mwako mwenzako uwe mtumishi. Na uone tufuta kwa hekima. Katika jina, sema kila roho niliyopewa mimi. Sema kila roho niliyopewa mimi. Sema kila roho niliyolishwa mimi. Sema kila roho niliyopewa mimi. Naagiza sasa, toeka, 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 toeka. Watumishi mwe na hekima, chukueni hiyo mvute nimlete huku. Sema ni wakati wangu. Sema ni wakati wangu. Rudia, ni wakati wangu. Hali imeshabadilika humu ndani, hamna tena kupona kwa maroho. Yanaripuka, ona kule, ona kule, ona mwingine kule nyuma anahangaika. Sasa anahangaika, aende wapi? Anahangaika. Sasa ni wakati, ni wakati, ni wakati, ni wakati wa kuona utukufu wa Mungu, ni wakati wa kuona nguvu za Mungu, ni wakati wa kuona uwepo wa Mungu, ni wakati wa kuona miujiza. Tayari, tayari, tayari. Yule aliyefungiwa sasa anaondoka, yule aliyefungiwa sasa anakuwa huru. Naona moto, naona moto, naona moto, naona moto, naona moto katika jina la Yesu. So keki inaanza kuchemka tumboni. Inaanza kuchemka tumboni, wanatapika, wanatapika. Ona vitu wanavyotapika. Ona vitu walivyolishwa wanavyotapika. Ona vitu walivyolishwa wanavyotapika. Ona nguvu ya Mungu inayoachiliwa sasa. Ona pale vitu vinavyotapika wanavyotoa tumboni. Ona maroho yanayotoka tumboni yaliyokaa kwao. Ona maroho yanayokaa kwao, yaliyokaa tumboni mwao, yaliyokaa ndani mwao sasa yanaondoka. Shetani hana nguvu tena kwako, kwa sababu kwa kupigwa kwa Yesu tumeponywa. Kwa kupigwa kwa Yesu tumeponywa. Kuna roho moja ambayo naambiwa ni ngoe sasa ili wafunguliwe wote. Ni roho ya kiburi ya kufunguliwa, roho ya kiburi ya kutokufunguliwa, roho inayokaa kwako inakufunga ili usifunguliwe, roho ya kiburi inayokufunga ili usifunguliwe, roho ya kiburi inayokushika ili usifunguliwe, inakwambia kang'ang'ana to, ng'ang'ana to, ng'ang'ana to. Nyosha mikono juu, sema kwa nguvu, sema pepo la kiburi, pepo la kiburi unayenizuia nisifunguliwe, pepo la kiburi unayenizuia nisifunguliwe, pepo la kiburi unaye roho ngumu, neno la Mungu la unanizuia, unanifunga ili nisifunguliwe. Sasa ni zamu ya kuondoka. Ni moto, ni moto. Anatoma mapepo ya kiburi yaliyokaa kwako. Kuna mabinti hapa amepigwa na mapepo ya kiburi. Pepo la kiburi limekamata, linakushikilia mpaka siku nakufa, hataki kuachia. Sasa anachoma mapepo ya kiburi yanayozuia upako wako, yanayozuia uponyaji wako, yanayozuia miujiza, yanayoziba masikio. Naanza kuzibua masikio sasa ili usikie maneno haya yawe ni moto. Nazibua masikio usikie maneno haya ni moto. Kwenye familia iliyofungwa, naingia kwako uliofungwa, kazi yako haiende, kazi yako haiende. Haya maneno ya penya sasa, yaende kwenye masikio yako, yaripue kila roho, yaripue kila nguvu za giza, yaripue kila roho za uchafu yaliyokaa kwako. 1, 2, 3. Oneni moto unapita, moto unapita. Kuna mtu yuko hapa umefungiwa hapo ulipo, nang'ana kweli ili ubaki nayo maroho, na aliyekufungia ni pepo, pepo la kiburi na dharau. Anakuambia usisikie maneno, baki hivyo hivyo. Sasa naanza kuwaripua wenye pepo au maroho ya kiburi, na wakamata na mripua pepo na wewe unaripuka, na mripua pepo na wewe unaripuka. Naanza na kijana mmoja kule nyuma, kamate. Naanza na binti mwingine katikati hapa, ana maroho ya kiburi, amemkamata kweli, na hapa alipo anahangaika, anaenda mbio, anaenda mbio, na yeye pia anamripua hapa alipo, na mwingine kule nyuma pia kule anaripuka.
Anaripuka sasa hivi, amekamata nayo maagano. Mwingine upande wa kula anaripuka, amekamatwa na maroho. Haya maroho ni ya kiburi, naripua kwa watu wafunguliwe. Naripua na maroho ya kuzimu ambao pia amekamata njia, yamekamata nyota. Huyu anakimbia, huyu alivaa suruali. Hana pa kwenda, hana pa kwenda, hana pa kwenda. Kimbia ujisalimishe. Kimbia ujisalimishe. Njoo. Bado kuna wengine watatu wamekamatwa na mapepo hayo. Haya ni mapepo ya kuzimu, yameshikilia nyota yako kabisa, yanasema ufunguliwi leo, au ufunguliwi leo. Na kuona we binti, kuna kitu umefunga hapo ulipo, kuna kitu kinachoma tumboni upande wa kushoto, na wewe pia umekamata ng'ang'ana kweli, na wewe pia nakufungua sasa. Mwingine naona miguu yako, miguu imeshikiliwa, miguu imekamatwa, miguu yako imekamatwa na hayo maroho, na wewe pia unaripuka hapo ulipo, kwa sababu ni zamu yako kufunguliwa. Naona mwingine wewe umefungiwa na maagano, maagano yamekamata lango la fedha kwa baba yako na kwako pia, na wewe pia unafunguliwa sasa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Sasa ni wakati wa shetani kuaibika. Ni wakati wa shetani kuaibika. Ni wakati wa kuondoa maagano. Ni wakati wa kuondoa maagano. Ni wakati wa kuondoa maagano hayo yaliyowakamata, yaliyowafunga, yaliyowashikilia. I command fire. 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 Rudia sasa majina yako mara tatu kwa nguvu. Majina yako na majina ya ukoo matatu kwa nguvu. My Lord, my God. Yes. I see God's glory. Naona utukufu wa Mungu unashuka. Na utukufu wa Mungu unashuka. Utukufu wa Mungu unashuka. Kuna mabinti sita hapa. Wawili ni mama kabisa, uko kwenye ndoa yako lakini ulifungiwa na mama. Huyu ni mama wa nani? Naanza na mama wa kambo waliokamata nyota yako katika ulimwengu wa giza, waripuke. Alafu na kuja na wengine ambao ninaona ni mama tu ulimuita kama mama, lakini pia akakufungia. Huyo pia akaripuke. Nimeambiwa tu hao waliowakamata ili watoto wao wasome, wafanikiwe, wabarikiwe, lakini wewe usisome, usibarikiwe, usifanikiwe. Naagiza sasa huyo huyo aliyokamata, hayo maroho aliyonenea, hayo maroho aliyokufungia, yaripuke sasa, yaripuke sasa. I command fire. Malaika kamata, malaika kamata, malaika mshike huyo, huyo aliyefungiwa njia ya elimu, aliyefungiwa njia ya masomo, aliyefungiwa njia ya kazi, aliyefungiwa asiolewe, aliyefungiwa maisha yake, aliyekamatwa awe huru. I command fire. 1, 2, 3, sema moto, sema moto, sema moto. Sasa hii ilikuwa ni warm up. Sasa tunaanza maombi. Sema tunaanza maombi. Sema hii ilikuwa ni trailer, tunaanza maombi. Sema mimi, taja majina yako. Rudia tena majina yako. Rudia tena majina yako. Sema kile kilichofanywa kwangu kwa njia ya siri bila mimi kujua, leo nafichua. Leo nafichua. Leo nafichua. Leo nafichua. Sema nang'oa maagano. Sema navunja maagano. Sema navunja maagano. Sema kila aina ya agano. Sema na agano lililotupwa kwangu, lililotupwa kwangu, kila aina fundo, kila aina fundo lililowekwa barabarani, kwenye lango la nyumba, nyumbani kwangu, kwenye jina langu, kwenye maisha yangu, ripuka, toeka, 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 toeka. Sema kila aina kafara. Rudia kila aina kafara. Rudia kila aina kafara waliofanya wao kwa nguvu za uchawi, kwa roho za uchawi. Sema navunja, sema nang'oa katika jina la Yesu. Sema wewe uliyeniendea kwa mganga, wewe uliyeniendea kwa mganga, kila neno uliotamka na aliyetamka mganga wako, Nairudisha kwako. Sema nairudisha kwako. Sema rudisha kwako. Sema wewe uliyeingilia maisha yangu, wewe uliyeingia kubomoa maisha yangu, kila uchawi wako, kila uchawi wako na ukamata na kurudishia, na kurudishia, na kurudishia. Anza kukomba, rudisha. Rudisha kisha uende kwao. Rudisha kila uganga urudi kwao. Rudisha kila mapoza urudi kwao. Naona moto, naona moto, naona moto, naona moto. Naona nguvu ya ajabu, naona nguvu ya ajabu. Naona miujiza, naona na maajabu kuwarudishia. Endelea kurudishia. Wamekufunga na maroho, wamekutamkia maroho, wamesema hutafanikiwa, wamesema hutajenga, wamesema hutaolewa, wamesema hutafunguliwa. Sasa ripuke, sasa ripuke, sasa ripuke. Sasa tunakuja kwa wale waliofungiwa wasiolewe. Umefungiwa usiolewe. Charu tumbo tu. Wewe ambaye aidha una watoto au una mtoto lakini huna, haupo kwenye ndoa. Haupo kwenye ndoa, wewe shika tumbo kwa mkono wa kulia kwenye kitovu. Kwa mkono wa kulia kwenye kitovu. Hata ndoa yako imevunjika, imeharibika, wewe shika tu. Wewe ndio umemkimbia huyo mwanamume, shika tu. Wewe ndio umemkimbia mwanamke, wewe shika tu kitovu. Kuna jambo litafanyika leo, tutajua ukweli. Shika tu, shika tu kitovu, usiachie. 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 Malaika yuko hapo. Malaika wa Mungu yuko hapo. Usiachie. Usiachie. Shika tu kitovu. Usiachie. Usiachie. Kuna maroho yanayotembea kwa watu, kuwatoa watu kwenye maisha yao, wasiolewe, uchumba uharibike, mwanamume akujali, anaondoka to, hamna mafanikio, sasa ijulikane. Mwanamke akujali, anaondoka to, sasa ijulikane. Sasa naenda ya mingi, naona malaika anapita. Naona malaika anapita. Haya malaika, kamata huyo aliyeshika kitovu. Huyu ambaye amefungiwa asiolewe. Hamna uchumba unaoendelea wenye maana. Wamemweka tu hapo ili maisha yake aende, miaka yake iende, azeeke, awe bibi, awe babu, bila kuolewa wala bila kuoa. Haya, we pepo uliyemfunga uso, uliyempa sura nyingine, uliyemfunga uso, uliyempa sura nyingine, sasa unataka kufungasha. Mwachie huyu kijana, mwachie huyu binti, mwachie kijana, mwachie huyu binti. Haya, moto uanze, moto uanze, moto uanze, moto uanze, moto uanze. Wengine wako kule nyuma wameng'ang'ana kweli. Malaika waumbue, malaika waumbue na wafunguliwe, kwa kuwa wamekuja kwa Mungu, wafunguliwe. Forcing, nguvu ionekane, mamlaka ionekane, nguvu ionekane, nguvu ionekane, mamlaka ionekane, nguvu ionekane, nguvu ionekane, pale paliposhikiliwa, pale palipofungiwa, pale palipofungiwa. Wale ambao mmefungua mikono msipate pesa, nyosha mikono yako juu. Wameweka alama kwako kwenye mkono wako kushoto, kulia, mikono inaloa jasho kila wakati, hamna pesa inayoingia. Hiyo kuloa jasho kuna kitu amekuwekea. Hiyo kuloa jasho kuna kitu amekufanyia. Sasa ijulikane kwamba yupo Mungu anayetufungua, anayetufungua, anayetufungua. We mkono ngiwa, mkono uliofungiwa, mkono wa kushoto, mkono wa kulia uliofungiwa, uliofungiwa, biashara haiendi, kazi haiendi, hauoni faida, mikono inaloa kila wakati, mikono yako inaloa jasho, mikono yako inaloa maji. Sasa unafunguliwa. Malaika pita kwenye mikono iliyofungiwa, na agiza moto, na agiza moto. Pepo uliyekaa kwenye mkono wa kulia na mkono wa kushoto, weka achia mikono yake, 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 weka achia mikono yake. Haya, barabara inafunguliwa kwenye mikono yako, barabara ya kibali, barabara ya hela, barabara ya fedha, barabara ya biashara, barabara ya kazi, barabara ya mafanikio, barabara ya elimu. Pokea katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Sema amina. Piga Yesu makofi na vigelegele.
Sema nyota yangu irudishwe sasa. Chukua mkono wako kulia, weka kwenye paji la uso. Oneni miujiza itayofanyiwa nyota ya watu sasa. Nyota ilipoenda inarudishwa. Nyota ya Yesu ilionekana mashariki na ilikuwa ni ya kifalme, ilikuwa ni ya ufalme. Na wewe nyota yako lazima ionekane katika ufalme wake, ionekane katika kile ulichoitwa na Mungu. Labda ni engineer, labda ni fundi, labda ni daktari. Sasa ionekane, ionekane, ionekane. Sasa naita nyota ilipokaa, ilipochukuliwa, ilipokamatwa, ilipofungwa. Kilichomtesa Herode ni nyota ya Yesu. Aliambiwa nyota ni nyota ya kifalme, ikamtesa Herode. Na kuna watu wameteseka na nyota yako, hawajui wafanyeje. Wameambiwa nyota yako ni nyota ya mfanyabiashara mkubwa, wameambiwa nyota yako ni nyota ya mfanyakazi mkubwa, na wameteseka Herode alivyoteseka. Sasa ni wakati nyota yako irudishwe kwako, irudishwe kwako. Kapita kwa kila mmoja aliyefungiwa, nyota yake irudishwe kwake, nyota yake irudishwe kwake, nyota yake irudishwe kwake. Haya, tunaenda kuita nyota yako ilipokamatwa. Sasa jiandae. 1, 2, 3. Nyota uliposhikiliwa na kuita, fungasha mizigo yako, fungasha huko ulipokaa, fungasha mizigo yako, kama ni ya kifalme, kama ni ya biashara, kama ni ya kazi, kama ni ya fedha, kama ni ya utajiri. Haya, kimbia uje kwake huyo musika uliyetoka kwake, haraka katika jina la Yesu. Oneni nguvu inakuja, oneni nguvu inakuja, oneni nguvu inakuja, oneni nguvu inakuja. Kuna jambo linakuja kwako, ipokee sasa, ipokee sasa, ipokee sasa. Biashara yako inakuwa sasa. Naona watu wanakuja wengi kwenye biashara yako, biashara yako inakuwa sasa. Naona kazi, naona kazi sasa, naona ajira sasa, unapigiwa simu. Naona ajira sasa, unapigiwa simu. Yes, naona pete mkononi mwako, naona pete kwenye kidole chako, naona harusi, naona harusi sasa, naona harusi. Pokea. Naona elimu ya juu, naona elimu ya juu, naona biashara yenye faida, naona kazi, naona ushindi. Pokea, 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 pokea. Sasa tunaenda hatua nyingine. Toa mkono wako sasa, sema tunaenda hatua nyingine, hatua nyingine.